طمعانين في رحمتك، عايشين يا رب بحولك انت وقوتك، انت الكريم وانت الرحيم بينا قوي، بس الشيطان خلانا ننسى سكتك. يا رب نجينا من النار والعذاب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha iliyoje mpendwa mtazamaji wa IBN Television kukaribisha katika kipindi hiki maalum kuzungumzia kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, shahadatun nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika kipindi hiki niko nao al-Ustaz Hemedi Lubumba na Sheikh Hemed Jalala. Nina Hemedi wawili. Mimi ni Musa Ali Bwakila na kuomba uwe nasi toka mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Kipindi hiki kitazungumzia masuala kadhaa, yakiwemo masuala ya kihistoria ambayo yatatufunza wapi tulipotoka, tulipo na kujitathmini wapi tunapokwenda katika masuala mbalimbali ya maendeleo ya Uislamu na Waislamu kwa ujumla wake. Historia ndiyo inayotuonesha tulipokosea na tulipopatia na nini tufanye ili tuweze kusonga mbele, kufanikiwa hapa duniani na kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuanzia tu, maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam japo yalikuwa ni mafupi kwa kutazama hesabu za kidunia, lakini ni marefu kwa maana ya vile alivyotuachia. Mafundisho yake yamejaa katika kila sekta: uchumi, utamaduni, siasa, ulinzi na usalama, maendeleo ya jamii na kadhalika. Itategemea tunazungumza katika sura gani au katika muono gani, lakini tunakuwa kila wakati unapofika mfungo sita tunamsherehekea Mtume kuzaliwa kwake, lakini hatutazami kufa kwake. Ni matukio gani yaliyoambatana na kifo chake? Siku kama ya leo miaka 1400 iliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam alituacha. Japo alituacha kimwili, lakini kiroho, mafundisho yake, kwa lugha nyingine, bado tuko naye na bado tunaishi naye. Namna tutakavyofuata mafunzo yake na utekelezaji wake ndivyo tutakavyoweza kufanikiwa, lakini tukifeli ndivyo tutakavyoweza kufeli. Sasa hebu tuiangalie hotuba ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuanzia. Ni sijui nani nianze naye, Sheikh Jalala.
Sawa, tuko Jalala wawili, sawa sawa, tuko Hemedi wawili.
Hemedi wawili, lakini nianze na Hemedi wa Jalala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati anaaga dunia au kabla ya kuaga dunia alitoa hotuba. Ni hotuba ya kihistoria. Wanazuoni wa kimagharibi na wanazuoni wa Kiislamu wamekuwa wakielezea katika vitabu mbalimbali, maelfu ya vitabu. Wanafunzi wa vyuo vikuu wanachukua digrii zao kwa kufanya utafiti kuhusiana na hotuba hii. Imebeba vitu vingi sana. Pengine kwa muktasari, watazamaji wetu wangependa kufahamu.